Tulipokuwa shule ya msingi walikuwa wanakuja watu wa magic na kutufanyia michezo mbalimbali ya viini macho, na mara nyingi walikuwa wanakuja katika shule za serikali. Sijajua wao waliokuwa wanasoma katika shule za NASA. Kama wewe hukubahatika kuweza kuona michezo hiyo, basi katika video hii tuko tayari kukuletea baadhi ya michezo waliokuwa wanatuchezea kipindi hicho ya viini macho, na kiingilio ni like yako moja tu katika video hii ili uweze kuenjoy mazigambo haya. Uko tayari? Sawa, jiandae. Mchezo namba 1 ni huu hapa. Cha msingi usituite sisi ni wachawi baada ya kuona maajabu haya. Iko hivi, katika picha hii angalia kidoti hicho cheusi ndani ya sekunde 15 bila kupepesa macho, halafu baada ya hapo angalia katika upande mweupe ambao tutakaoweka kwenye skrini hii. Fuata maelekezo. Baada ya kuangalia kidoti hicho ndani ya sekunde 15, halafu baadaye ukaja kuangalia kwenye skrini nyeupe, ni nini ulichokiona? Unaweza kutuambia ndani ya picha hizi mbili, kati ya hizi ni ipi uliyoiona baada ya kuangalia kwenye skrini hii? A au B? Namba 2. Picha hii ilichorwa na mchoraji mmoja kutokea huko Urusi miaka mingi iliyopita. Katika picha hii inamuonesha ni binti mrembo akitabasamu, lakini ili uweze kumuona binti huyo ni lazima uiangalie picha hii kama unataka kufumba macho. Natumaini baada ya kufanya hivyo utakuwa umemuona binti huyo. Ni wangapi wameweza? Okay, kwa wewe ambaye hujaweza, binti huyo ni huyo hapa. Ni binti mrembo akitabasamu. Hii ni baadhi ya michezo midogo tu ya viini macho, usije kuita watu ni wachawi. Picha nyingine ya ajabu na yenye kustajabisha ni hii hapa. Katika picha hii ni binti mrembo akitabasamu, na ili uweze kumuona binti huyo ni lazima utazame kidoti hicho cheupe ndani ya sekunde 15 bila kupepesa macho, halafu baada ya hapo utatazama katika sehemu yoyote nyeupe. Natumaini wengi wenu mtakuwa umemwona binti huyo. Je, ni wangapi mmeweza kumuona? Picha hii baada ya kupostiwa, kuna baadhi ya watu walikuja na maoni wakasema kwamba kweli uchawi upo, na kuna wengine wakasema kwamba ni michezo ya viini macho. Je, na wewe unafikiri ni nini hapo? Kwa haraka haraka picha hii hata ufanyeje huwezi kuielewa, lakini acha tukujuze. Picha hii ni ya kijana mmoja ambaye aliigiza filamu ya Yesu miaka mingi iliyopita. Ili umweze kumuona mtu huyo, cha kufanya ni kuangalia katika vidoti hivyo vinne ndani ya sekunde 15, halafu angalia katika upande mweupe tutakaoweka kwenye skrini hii.
Je, umefanikiwa kumuona mtu huyo? Najua wengi watakuwa wamemuona kijana yule aliyeigiza filamu ya Yesu miaka mingi iliyopita. Ndiyo, cha kufanya ni wewe usiweze kutuita sisi ni wachawi, kwa sababu hii ni baadhi ya michezo ya viini macho tuliyoikuta katika mitandao ya kijamii, na ndio maana tukaona tukusogeze na wewe ili uamini au usiamini ni juu yako. Kwa leo nafikiri tuishie hapa, tukutane katika video ijayo. Kwa heri.